Waga kila nikimsoma Petro na mtafakari kwa namna nyingine kabisa. Ni mtu anayewaza katika namna fulani ambayo sio ya kawaida. Yeye anasema wewe ndiye Kristo. Watu wanasema mimi ni nani? Anasema wewe ndiye Kristo. Wewe ndiye Kristo. Hajasema wewe ndiyo Yesu. Hello? Hajasema wewe ndiyo Yesu. Amesema wewe ndiye Kristo. Yaani ukitaka kujua, yaani Yesu haikuhusika kabisa. Anasema wewe ndiye Kristo. Uliona hilo jina? Alafu akuanza kusema wewe ndiyo Kristo Yesu. Akaenda akaongea tu kitu kingine tofauti kabisa kihusiani na huyu Yesu. Mwana. Hello? Wewe ndio Kristo. Wewe ndio mwana. Mwana. Kristo mwana. Yaani wote wakati wanajibu majibu, mmoja akasema Yohana, mmoja akasema Elia, inawezekana na wengine wakasema mengine mengi. Hawa wote walikuwa wanazungumza habari ya nini? Habari ya nini? Ya mwili. Lakini huyu jamaa anaitwa Petro, yeye alitoka akaenda wapi? Rohoni. Akasema wewe ndiye Kristo. Ha, wewe ndiye mwana. Kaondoka kabisa kwenye mwili. Kaondoka kabisa hata kwa Yesu. Kuna watu Yesu wamemfanya wa kwao. Yaani wengine hawahusiani naye. Kwa hiyo wameng'ang'ana kwa Yesu. Yesu njoo ndani yangu, Yesu njoo ndani yangu. Yesu yupo ndani yangu, Yesu yupo ndani yangu. Lakini Petro hajui habari ya Yesu. Anajua habari ya Kristo. Anajua habari ya mwana wa Mungu. Ndio habari anazijua. Kristo. Hajui kitu kingine. Anajua tu habari ya Kristo. Anajua habari ya Kristo. Anajua habari ya mwana. Kwa hiyo unapozungumza habari ya Kristo unazungumza habari ya mwana. Unapozungumza habari ya mwana unazungumza habari ya Kristo. Huyu ndivyo alivyoonwa na ndivyo alivyo. Lakini leo kanisa halimuoni kama Kristo wala halimuoni kama Mungu, bado linamuona kama Yesu wa Nazareti. Yesu wa wapi? Wa Nazareti. Mpaka leo bado watu wanamwangalia Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti alikufa. Mwambie jirani yako, Yesu wa Nazareti alikufa. Yesu wa Nazareti alikufa. Yesu wa Nazareti alikufa. Baada ya Yesu wa Nazareti kufa, hakuwepo tena, bali akafufuka mtu mmoja anaitwa Kristo. Kristo sio wa Nazareti, Kristo ni wa ulimwengu. Mwambie Kristo wa ulimwengu. Ya Kristo ya watu wote, mwambie Kristo wa watu wote. Ya nani, kuna sehemu moja anasema hivi. Nenda kwa Tito. Mahala fulani Paulo anasema hatumfahamu tena Kristo kwa jinsi Yesu kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu Yesu wa jinsi ya mwili alikufa. Tito.
Tito 2, waraka wa Paulo mtume kwa Tito, sura 2 mstari wa 11 nitasoma. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Hapo hapo. Naomba urudie pole pole.
Waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura 2 mstari wa 11.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Neema. Maana neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Wanadamu wote. Wanadamu wote. Nayo, sikiliza sasa mstari unaofuata, Pastor pale mnene.
Nayo yatufundisha
Nayo yatufundisha kufanya nini?
kukataa ubaya.
Kukataa. Kukataa nini? Ubaya. Nini yatufundisha? Hello? Neema inatufundisha kukataa ubaya. Mimi sijui kama unaelewa ninachokisema leo. Neema inatufundisha kukataa ubaya. Neema, kuna mtu mmoja akazungumza akasema neema sio ticket kufanya dhambi. Wewe maana yake ni kwamba hujaelewa neema ni kitu gani. Neema inakufundisha kukataa ubaya. Ubaya ni ubaya tu. Yaani kitu chochote kibaya hakuna mwanadamu asiyekijua. Hata wabaya wanajua hichi ni kibaya. Kwa sababu ndio maana anasema leo ubaya ubaya tu. Kwa nini anasema leo ubaya ubaya? Anajua atakachokifanya ni ubaya. Kwa hiyo wanadamu wote wanajua ubaya. Wote wanajua ubaya, lakini neema yatufundisha kukataa ubaya. Ubaya. Hebu kaa chini, fikiria tu vizuri. Afu rudi pale nyumbani. Anza kukaa pale nyumbani kuanzia jana jioni au kuanzia asubuhi mpaka jioni, afu mpaka saa hizi. Afu fikiria tu yale maisha uliyoishi. Afu angalia neema ilikuwa inaongea na we nini? Neema iliongea na we nini na wewe ukafanya nini? Kaa tafakari tu. Hii neema haikufundishi uwe na dini yoyote. Haitaki uwe dhehebu lolote. Haitaki, inataka wewe ukatae ubaya. Ndio neema inachofanya. Hebu soma hapo mbele.
Yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia.
Yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hivi anapozungumza hapo, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Alikuwa anaongea nini? Paulo anamwambia Tito. Unajua hapo anaongea, anakuambia usipende dunia, usipende kwenda disco. So, miaka hiyo Paulo kulikuwa na disco. Ilikuwa linapigwa wapi? Peter, Pastor. Ilikuwa linapigwa wapi disco? Sasa alikuwa anazungumza nini Paulo anamwambia Tito? Ha? Alikuwa anazungumza nini? Anasema ayatufundisha kukataa ubaya. Alafu anasema kutokufanya nini? Kufuata tamaa za nini?
Tamaa za kidunia.
Tamaa za kidunia. Tamaa za kidunia hizo zilikuwa zipi? Neema yatufundisha kukataa tamaa za kidunia zipi? Na anaposema za kidunia, dunia ipi pia aliyokuwa anazungumza? Paulo anamwandikia Tito, anamwambia habari ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea katika ulimwengu waliokuwepo, maisha waliokuwa wanaishi. Maisha yaliyokuwa wanaishi Wayahudi that time yalikuwa ni maisha ya kuviziana. Nani kafanya nini tumfanye nini? Nani kafanya nini tumfanye nini? Ndio maisha yaliyokuwepo. Kama leo maisha yaliyopo kwenye udaku, nani kafanya nini tumpige picha tumrushe mtandaoni? Ndio maisha yaliyopo hayo. Lakini wakati huo ilikuwa nani kafanya nini kinyume cha utaratibu wa Musa? Nani kafanya nini kinyume cha torati ya Musa? Tumfanye nini? Ni tamaa. Mwanamke huyu tumemkuta katika tendo la uzinzi. Kawaida ya kidunia inatakiwa huyu tumfanye nini? Lakini neema yatufundisha kukataa ubaya. Kumpiga mawe yule mwanamke, uzuri ubaya. Uzuri ubaya. Sasa leo hii kuna mambo mengi yanafanana kama hayo na unaishi nayo katika maisha yenu ya kawaida huko mtaani. Lakini je, unayakataga au unayapraise kwa sababu tu yana support ya kimaandiko yanatembea nayo? Pastor Peter, unayakataa au kwa sababu yakija na maandiko yameambatana nayo unayaona yako sawa? Neema yatufundisha kukataa ubaya, kukataa kabisa.
Na kukataa kabisa tamaa za dunia, kuzikataa kabisa. Tamaa gani za kidunia? Kwani alikuwa anaongea dunia gani? Leo hii tumehama kabisa kwenye kitu chenyewe ambacho tunaambiwa, tumeenda kwenye kitu kingine. Tunakatazwa kusikiliza bongo flavor, tamaa za kidunia, si ndio? Wewe bwana umekuwa mchungaji siku nyingi bwana. Hukuwa unasema watu wasikilize bongo flavor?
Sana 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 kabisa. Wala siende huko. Wewe maana ni giza.
Unaona? Kwa hiyo sasa mtu akiambiwa bongo flavor ndio giza. Kwa hiyo anaona okay, kwa hiyo nikiacha tu bongo flavor mimi nimetii. Lakini vile vitu msingi vya maisha ambavyo anaelekezwa kuishi havifanyi. Kwa nini? Amevifuata vitu visivyo. Umesikiliza na kuelewa vitu visivyo. Hujaelewa huyu mtu anachokisema anapozungumza habari ya tamaa za dunia anazungumza nini? Hujaelewa. Kwa hiyo wewe unakimbilia moja kwa moja vile vitu ambavyo umeambiwa tu na mtu juu kwa juu. Na zinapokuja tamaa za kidunia ambazo unatakiwa uzikatae, uzikatai, unazifanya, lakini zile ambazo ulikutakiwa kuzikataa ndio unazikataa. Neema yatufundisha. Neema yafanya nini? Hebu soma tena.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Halo? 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 Tupate kuishi na kiasi na utauwa. Hivi utauwa maana yake nini? Umeshawahi kuwaza neno utauwa? Utauwa. Hebu nielezee hicho ulichokuwa unasema. Utauwa, umewahi kuwaza nini?
Utakatifu.
Utakatifu. Mwingine anaweza kuniambia utauwa. Upate kuishi kwa haki na utauwa katika dunia hii. Yaani leo hivi unavyoishi dunia ile wakati anaizungumzia Paulo, na leo unavyoishi unatakiwa uishi katika utauwa. Umewahi kuwaza utauwa maana yake nini? Hebu fungue ya Kiingereza. Fungue Bible ya Kiingereza tuone alikuwa anasema nini?
Anasema, for the grace of God that brings salvation have appeared to all man, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present world.
Godly. Utauwa manake ni uungu, godly. Yaani uishi kiungu. Umeshawahi kuwaza kuishi kiungu? Unaishije kiungu? Have you ever thought about that? Umewahi kuwaza hivyo? Uishi kiungu. My brother, umewahi kuwaza kuishi kiungu? Yaani unaishi kiungu. Unafundishwa na nani? Na neema. Neema anakuambia ishi kiungu. Unaishije kiungu? Unaishije kiungu? Watu tumeng'ang'ania tunaishi hovyo hovyo hivi, lakini Bible neema inatufundisha tuishi kiungu. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema hivi, neema inakufundisha hivi, ukatae ubaya na uishi kiungu. Na unapoishi kiungu, kila kitu unachokifanya ujue ni Mungu anakifanya nini? Hello? Kila kitu unachokifanya manake ni Mungu anafanya nini? Sasa think big. Kila kitu unachokifanya, hebu kaa katika mtazamo huo kwamba huyu ni Mungu anafanya. Hivi unategemea utaishije? Unategemea nini utafanya na nini hautafanya? Hautajilazimisha kukataa vitu ambavyo havifai kuvifanya. Utajikuta automatically vile vitu vinakuwa cancelled tu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umekaa na mentality kwamba unatakiwa uishi kiungu. Kila kitu unachokifanya unawaza vile ambavyo yeye angewaza. Hivi hapa ingekuwaje? Kikitokea kitu unasema, suppose angekuwa yeye hapa angefanyaje? Hello? Hello? Yaani najaribu kusimplify, najaribu kuweka injili ilivyokuwa rahisi. Najaribu kusimplify gospel kwamba gospel inataka sisi, neema inataka sisi tuishi kiungu. Neema inataka sisi Kukataa ubaya. Neema inataka sisi kukataa tamaa. Neema ndio inavyotaka tufanye. Hello? Hello? Neema ndio inavyotaka tufanye. Inakataa sisi, inatufundisha sisi kukataa ubaya. Hii ni huduma ya upatanisho. Hello? Hii ni huduma ya nini? This is the ministry of reconciliation. Hii ni huduma ya upatanisho. Ni huduma ambayo inapatanisha watu ambao wameonekana wamegombana miaka yote. Watu ambao wanaonekana hawawezi kukaa pamoja. Watu ambao wanaonekana hawawezi kuoana wakakaa pamoja. Watu ambao wanaonekana hawawezi kukaa na kula pamoja. Hii ni huduma ya kureconcile hicho. Na hii huduma alianzisha kaka yetu Yesu. Lakini watu hawakuelewa. Anazungumza, anasema amekuja kuwapatanisha wale waliokuwa wawili kuwa mtu mmoja. Waliokuwa wawili wawe mtu mmoja, lakini mpaka leo bado, mpaka leo bado, mpaka leo bado kuna watu wawili, watatu, wanne, 10, kuna magrupu 20, 30, 40. Yanafanya nini? Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kuisikia hii neema iliyotufundisha. Hii neema inatufundisha kuwa na amani na watu wote. Pasipo huo utakatifu hakuna mtu atamuona Mungu. Pasipo huo utakatifu hakuna mtu atamuona Mungu. Tuache hadithi za kusema tunamuona Mungu. Mungu, yani ibada ya leo Mungu ameonekana. Umemuona? Acha uzushi wewe. Acha uzushi bwana. Mambo maneno haya ya kilokololekole haya yafike mara yaishi. Mungu. Mungu. Hivi unafanya mchezo na Mungu? Eti yani kaonekana mwana wa Mungu, yani alionekana ibada. Wewe Mungu anaonekana ibadani, uliwahi kuona wapi? Eti jamani, kuna Mungu anaonekana ibadani? Au mna Mungu haonekani ibadani? Mungu anaonekana mtaani. Mungu haonekani ibadani. Ibadani hapa umekaa kwenye kiti, nani atamuona Mungu? Kila mtu anaonekana mtakatifu tu mmoja amekaa huko ndani. Lakini wamejaa mashetani watupu. Ukitaka kujua Mungu, nenda huko mtaani kamwangalia anapoishi. Ndio utajua humu kuna Mungu au hamna Mungu. Acha, hem funua pale waraka wa Yohana wa kwanza uone kitu. Acheni bwana mambo yenu. Yaani kanisa inabidi lifike mahala kwa ukweli tuseme vinavyostahili. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10. Sikiliza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 10.
Yeah.
Nitasoma. Hili ndilo pendo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi.
Yeah.
Akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Ngoja, ngoja kwanza. Yaani Mungu alionekana ibadani, si ndio? Wewe alikuwa rangi gani? Blue, nyekundu au wa rangi gani? Eti alikuja kwa upepo au kwa giza? Ha? Ha? Lakini sikiliza hichi anachosema. Hebu isome hiyo maana tuki.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hapo hapo simama hapo, weka kidole. Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Wewe ulimuona kwenye ibada ipi? Mungu alionekana, ulimuona wapi? Kavaa suti au kaunda au amevaa kaptula? Amevaa nini? Hakuna mtu aliye kumuona Mungu wakati wowote. Na mimi naongeza hapo, na hakuna mtu atakayemuona Mungu wakati wowote. Kwa hizi hadithi zetu za kumuona Mungu hizi ziishie hapo. Ila tumuone Mungu kwa jinsi hii. Hebu tuone tunavyomuona Mungu.
Tukipendana, hukaa ndani yetu.
Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu.
Kwa hiyo brother, unataka kumuona Mungu? Nipende mimi tu. Afu mimi nataka kumuona Mungu, nikupende wewe tu. Basi. Lakini kanisani siku hizi imekuwa Mungu anaonekana kwa mafunuo. Mtu wa Mungu, unataka kumuona Mungu, lazima ujikane mtu wa Mungu. Lazima hivi, mmesikia hayo maneno eh? Lazima ujikane. Unajikanaje? Unajikanaje eti umuone Mungu? Mzee wa upendo, mimi namuitaga Apostle of Love. Mzee wa upendo huyu Yohana anasema hivi, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Na mimi naongeza, hakuna atakayemuona Mungu physically wakati wowote isipokuwa yeye tu anayependa. Na yeye akipenda, Mungu anakaa ndani yake. Maana yake ni kwamba huyo anayependa ukimwangalia tu umemwona Mungu. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Hebu endelea kusoma huyo Apostle of Love anasema.
Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu.
Yeah.
Na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Hello?
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake.
Yeah.
Naye ndani yetu. Kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Hello? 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 Kwa kuwa ametushirikisha. Kwa kuwa ametushirikisha. Wangapi wanapenda kushirikishwa Roho wa Mungu? Yaani kushirikishwa maana yake unafanywa sehemu ya hiyo roho. Yaani imagine eti mtu unakuwa na roho ya Mungu. Roho. Roho ya Mungu. Ana ushaikuwaza roho ya Mungu? Roho ya Mungu. Kwa kuwa ametushirikisha roho wake. Endelea.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu.
Yaani leo yule mtu ambaye amekukera kabisa na umemweka moyoni mwako, umemshikilia namna hii. Yaani leo kama unamtamani Mungu, mpende huyo mtu. Wewe mpende huyo mtu. Mungu atakuja akae ndani yako. Hebu endelea kusoma. Mungu ni upendo. Na yote aliyo na huo upendo, Mungu anakaa ndani yake. Endelea.
Naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu.
Katika pendo no nini? No hofu. Yaani mtu akiwa amekamilika katika pendo hana hofu. Mtu akiwa amekamilika katika pendo hana hofu. Yaani ukikutana na mtu ana hofu hofu, brother, ni kwa sababu hajakamilika katika pendo. Hofu inakaa ndani ya mtu ambaye hajakamilika katika pendo. Hofu. Wangapi wanamfahamu huyu dada? Ha? Huyu dada mwezi mmoja uliopita miwili alikuwa akikutana na mtu amevaa hivi anakimbia. Uongo uongo? Muulize kwa nini? Kwa sababu alikuwa na hofu kwamba mtu yote aliyevaa hivi atakuwa ni mtu ambaye ana majini majini, mwenye mapepo mapepo. Nini nasema? Naongea habari ya pendo. Yule dada mwezi mmoja uliopita au miezi miwili mitatu iliyopita alikuwa akikutana na watu wa hivyo, anaingia hofu, anaanza kuvunja roho. Anaanza kufanya nini? Kuvunja roho. Nazivunja roho, naziseta, nazikanyaga katika jina la Yesu. Roho wa Allah, roho wa Allah, roho wa Allah, roho wa Allah, na kukanyaga roho wa Allah, na kuvunja roho wa Allah. Eti anamvunja roho wa Mungu. Hivi. Hivi hao walokole wanajuaga wanachofanyaga?
Unavunjaje roho ya Mungu? Kristo alitokea kwa Paulo akamwambia, Paulo, huwezi kuupiga teke mchokoo. You cannot kick the bricks. Huwezi kuupiga teke mchokoo. Maana Paulo alikuwa anagombana na Mungu kwa kumpinga Kristo. Kristo anamtokea anamwambia, huwezi kuupiga teke mchokoo Paulo, utaumia po. Sauli wakati anaitwa so, utaumia Sauli. Acha kupiga teke mchokoo. Ndio hichi kinachofanywa leo na walokole. Wanaupiga teke mchokoo. Allah is the name of God. Ni jina la Mungu Kiarabu, Allah. Alafu anasema navunja roho ya Allah, navunja roho ya Allah. Kwa hiyo huyu dada haikuwa hivyo. Lakini leo yeye ndio amevaa. Kwa nini? Ndani yake hamna hofu. Ndani yake hamna hofu. Ile hofu ambayo alijengewa kuhusu hicho haipo. Kwa nini? Amekamilika katika pendo. Yoyote asiyekamilika katika pendo ana hofu. Hello? Hebu malizia kusoma bwana.
Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu.
Umemwona yule dada kapiga hiyo ile mama ustazi. Hiyo inaitwaje? Ushungi. Inaitwa ushungi. Kapiga ushungi wake safi kabisa. Kwa nini? Amekamilika katika pendo. Anapenda. Anawapenda maustazati. Amewakubali moyoni mwake. Amewakubali moyoni mwake. Hana hofu na wao. Ilikuwa siku nasafiri. Ngoja mimi nawapa tu huku. Nikiwa nasafiri na ndege. Yaani nikiwa tunasafiri na ndege afu ndio akaingia sasa. Amevaa hivyo. Hasa yule ambaye amefunika na hapa macho kabisa. Maombi yanaanza. Baba, katika jina la Yesu, ninazuia uharibifu wowote ambao umepangwa. Hakuna utakachofanyika. Ninavunja, ninavunja safari yetu, navunja kila, yani nimeshaaminishwa kwamba huyu ni mtu mbaya kabisa amepanda kwenye hii ndege. Na ndio akili iliyoko dunia nzima leo. Watu wanaangaliana kwa mavazi, watu wanaangaliana jinsi walivyo, wanahukumiana kwa namna hiyo. Hapana. Hatuwezi kuishi hivyo. Hatuwezi kuishi na hofu kiasi hicho. Tunatakiwa tukamilishwe katika pendo, na pendo likikamilika huitupa nje hofu. Tutupe nje hofu. Hofu inatupwa nje kwa pendo, sio maombi. Brothers and sisters, sio maombi. Brother, usifanye maombi sana. Just love. You get the point? Just love. Yaani penda tu, ukipenda unatupa nje. Inawezekana mume wako kichomi kweli. Inawezekana kabisa. Unajua nini? Hofu imekujaa kwa nini? Usiongee sana. Hiyo itakuwa semina ya ndoa. Hello. Hello. Hebu malizia. Leo naongea sana na huyu jamaa.
Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa hofu nje, kwa maana hofu ina adhabu.
Hofu ina adhabu.
Na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Too much.
Sisi twapendana kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye akamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Hiyo hujasikia. Hiyo naomba uisume vizuri pole pole.
Mtu akisema nampenda Mungu, naye akamchukia ndugu yake, ni mwongo.
amempenda Mungu,
Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona.
Unataka umpende Mungu? Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona, kama ndugu yako ambaye unatakiwa umpende hukumpenda.
Unajua kupenda manake nini? Kupenda manake ni kufunika. Kwa sababu upendo ufunika wingi wa dhambi, Mithali, si ndio? Sasa kupenda manake ni kufunika. Imefika mahala jamani tupendane. Hello? Imefika mahala tufanye nini? Tupendane tu. Na tukipendana Mungu atakuwa anakaa ndani yetu. Mungu atakuwa ndani yetu. Uzima utakuwa ndani yetu. Tukipendana, sio kwa kitu kingine, tukipendana tu. Nasema mkinipenda mtazishika, mkinipenda mtazishika, na amri yake ni moja tu. Pendaneni ninyi basi. Pendaneni ninyi kwa ninyi. Ndio amri yake moja tu. Lakini watu wanaikataa amri moja ya kupendana ninyi kwa ninyi, wanaenda kung'ang'ana na amri 10. We kama amri moja tu imekushinda, hebu ngoja nikuulize brother. Kama amri moja tu imekushinda, amri 10 utaziweza? Moja imekushinda ya kumpenda tu huyo ndugu yako aliyoiba lile daftari lako lile material mazuri mazuri, yule umekataa kumsamehe. Kitu chochote kilicho kizuri hakifunikwi. Unajua hicho kitu? Kitu chochote kilicho kizuri hakifunikwi, kinaachwa kionekane. Nataka nione watu ambao wao wanavaa mikufu. Alafu ukishavaa mikufu wanafunga tai kama mimi hapa. Alafu wanazunguka sasa. Alafu amevaa chain yake sasa. Alafu chain ile ameinunua kama milioni 30 hivi. Alafu amefunika hapa sasa. Si ndio? Huyo akili yake itakuwa nzuri? Ha? Kwa nini? Amefunika, yani kitu cha thamani kakiweka hapo, alafu kakifunika. Unakiacha wazi kionekane kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu chako cha thamani. Lakini kile kitu kisicho cha thamani ndio kinafunikwa. Sasa hichi sitaki wakione. Sasa vitu ambavyo vyote vya wenzenu ambavyo unaviona ni vibaya, kazi yako ni moja tu, kuvifunika. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio pendo linalofunika. Wewe ndio pendo linalofunika. Kwenye Ezekieli kuna mahala anasema wewe ni kerubi. Ushawahi kusoma hiyo mahala? Anasema wewe ni kerubi ufunikae. Unajua watu sijui wanafikiriaga kerubi ufunikae sijui ni kitu gani. Shetani. Shetani anaweza kufunika. Shetani kazi yake ni kufunua. Kazi ya shetani ni kufunua. Lakini kazi ya mpendo ni kufunika. You are a cherubim that covers. Wewe ni kerubi ufunikae. Nani alikuwa anaambiwa hayo maneno? Alikuwa anaambiwa Yerusalemu. Yerusalemu anaambiwa you are the cherubim that covers. Sasa hiyo kazi tunayo sisi, kazi yetu ni kufunika. Unapoona madhaifu ya mtu funika. Don't talk about it. Hata mimi ukiniona madhaifu yangu, don't talk about it. Cover it. Sana sana chukua hatua ya kuniombea. Chukua hatua ya kuniombea. Baba, namleta mchungaji mbele. Najua wewe una uwezo. Lile jambo nimeliona halijakaa sawa, lakini wewe utaliweka sawa sawa. Katika jina la Yesu Kristo. Naamini limekuwa sawa sawa. Nami ninakutukuza na ninakushukuru kwa sababu umeshaliweka sawa. Amen. Ukitoka hapo imeshaisha, umemaliza, muongelee tena. Na nyinyi kwa ninyi hivyo hivyo. Unaona jambo la mwenzio, ukiwa unamudu mwite. Ukiwa unamudu mwite. Hey, brother, come. Sit. Sikiliza. Na 1 2 3. Hichi na hichi sio sawa. Hichi kinatakiwa kiwe hivi hivi hivi. Sio uache kumuita yeye uende kwa mwingine. Hivi unajua fulani alichofanya? Hivi unajua? Wewe umeonaje? Wewe umekionaje? Ah, mimi kile nichanganya mimi. Mimi nakwambia wewe yule ya, tayari. Wewe ni upendo. Wewe ni upendo.
Upendo kazi yako ni kufunika. Kanisa likienda kwenye mwendo huu tutaenda sawa sawa. Watoto wa Mungu, wana wa Ibrahimu, wakienda katika mwendo huu watakwenda sawa sawa. Lakini wakienda katika mwendo wa kuumana na kuumizana na kufanya nini, hawawezi kwenda sawa sawa. Watakwama tu. Kwa nini? Hawakukamilishwa katika pendo. Wakati wote watakuwa na hofu. Kila wakati akimuona ni hofu. Leo sijui ataniambia nini wangu. Hofu. Lakini tukikamilika katika pendo, kila mtu atakuwa anapenda kumuona mwenzie. Yaani akimuona anasikia furaha. Oh brother, brother Peter. Kwa nini? Pendo. Love. Sio brother ni kuone Peter ah. Poa. Ushakutana na mtu umeingia tu hapo amefanya. Ushakutana na mtu hivi? Kwa nini? Yaani hana bond na wewe. Pendo halijakamilika, hakuna nguvu iliyokamatisha. Brother, love one another. Tupendane tu. Mungu nia yake ni hiyo, sisi kuishi hapa duniani. Kupendana, hakuna kitu kingine. Ni kupendana tu.